Oya, tumerudi tena. Hii ni Mtani, hatukutanii ingawa kama watu wakituona tunafanya utani.
Mm. Eh,
Sisi hatufanyi utani bwana, tumtanii si ni madini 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 ya kimichezo.
madini
Bwana, kama kawaida yetu ni kujadili taarifa mbalimbali za kimichezo, na kwa namna nyingine tena tumerejea. Mambo ni mengi mjini, mambo ni mengi sana sana.
kabisa.
Ukikaa tu dakika mbili ukirudi unakuta mambo yamekuwa mengi. Walirudi Benjamin Mkapa, Lupaso, wakacheza walichocheza, wakafunga magoli wengine ya kideo.
Mm.
Lakini mwenye nyumba amesema itoshe, itoshe kwa sasa, wakatafute ambako wanaweza wakatafuta. Sasa tuanzie hapa bwana, kwenye hili Simba pamoja na Young Africans wameondoka sasa kwenye kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano ya CRDB Federation Cup, na hivi sasa watakuwa wanatumia viwanja vingine.
Yeah.
Simba Sports Club watakuwa wanatumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni katika jiji la Dar es Salaam kwa michezo yake ya nyumbani ya ligi, lakini Young Africans ni dimba la KMC pale mjini kabisa, kama unakata Mwenge hivi, kama wanaelewa wanangu.
Yeah, kabisa.
Sasa tuanzie hapa kwa Young Africans, kwa Simba Sports Club. Hizi stori za vikongwe kukimbizwa na akina baba wenye nyumba kila siku zitaisha lini?
Bwana, kuna mmoja ana miaka 90, kuna mwingine ana umri wa miaka 89.
Anakimbizwa yeye, watoto na wajukuu zake,
Yani wanakwambia bwana, wewe kodi yako ikishaisha kwenye nyumba uliyopanga, wewe unabakia kama mvamizi.
hamna, sio kodi. Hao wanakutana na notes tu asubuhi wanahama. Tuanzie hapo hapo.
Bwana, taarifa ambazo zipo ni kwamba Simba Sports Club wao wameamua kuchagua uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kule Mbweni karibu na kambi yao wao wenyewe ilipo. Lakini Yanga wao wameamua kwenda kwenye dimba la KMC ambalo lipo Mwenge. Sasa tuanzie kwa Simba ambao wao wameamua kwenda kuchagua dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Unajua ukiacha dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao unafuatia kwa ukubwa wa pitch ni Meja Jenerali Isamuhyo.
Wapichi ama
Lakini kikubwa watu ambacho wanapaswa kuelewa pia, huu ni uwanja ambao umekarabatiwa, lakini pia ni uwanja ambao umefungwa taa. Sasa hivi mechi za usiku zinaruhusiwa kucheza. Tumeshuhudia kwenye mchezo mmoja kati ya JKT Tanzania akiwa nyumbani akimkaribisha Azam FC. Tumeona namna ambavyo bungi lilipigwa, mashabiki walikuwa wengi ndani ya uwanja, sapoti ilikuwa kubwa sana kwa mafans wao ambao walijitokeza. Lakini mwisho wa siku ni kwamba JKT akiwa nyumbani alinufaika kupata alama moja kutoka kwa Azam FC. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Simba ameangalia uwanja ambao unaendana na Estadio de Benjamin Mkapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua Simba ana michuano ya kimataifa, na ukiangalia pitch ya KMC ambayo alikuwa anatumia mwaka jana ni sio nyasi asilia, lakini pia dimba la Estadio de Isamuhyo Meja Jenerali ni nyasi asilia. Sasa maana yake ni kwamba Simba hata kama ataendelea kutumia dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, ni kwamba atakuwa na ile feeling ya kuwepo kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambalo lina nyasi asilia,
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba atanufaika pasi na shaka kwenda kutumia
atanufaika. Lakini pia hata ukubwa wa uwanja. Unajua mwaka jana kilichokuwa kinatokea wakati Simba anatumia uwanja huu wa KMC hapa, ulikuwa ukimuona akienda kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi za kimataifa, alikuwa anapata shida kubwa sana kutokana na vipimo ambavyo Alikuwa navyo. Ulikuwa unaiona Simba ambayo ilikuwa inatengeneza loophole kwenye eneo la ulinzi na walikuwa wanapitika kiurahisi sana kwa sababu hawana mazoezi ya mara kwa mara, lakini pia ule uzoefu wa kulizoea dimba la Benjamin Mkapa kwa hiyo ilikuwa linawapa shida kubwa sana. Sasa kama wameenda Meja Jenerali Isamuhyo, ni kwamba watakuwa na nafasi kubwa sana ya kuangalia wapi ambapo matatizo wanaweza wakawa nayo, kwa sababu kwenye masuala ya vipimo viwanja vyote viwili vinashahabiana kwa kiasi kikubwa.
Hapo hapo ndio tuhamie kwa Young Africans. So umekimbilia hapo tu katikati hapo, unakata unachukua daladala moja unawahi.
Yes, KMC sio mbali, sio mbali kutoka Kigamboni ambapo kambi yao huwa ipo mpaka hapo KMC ni faster.
KMC wamezingatia nini hasa
Nadhani kwanza wamezingatia fans ambao wanapatikana. Ni rahisi sana leo hii kwa mtu kwenda kwenye dimba la KMC, hata kama ni mtu anatoka Chamazi, usafiri ni rahisi kwa yeye kupatikana, tofauti na mtu ambaye utamwambia leo hii atoke Chamazi aende Mbweni Meja Jenerali Isamuhyo, kidogo ni hatua kubwa. Lakini cha pili nadhani ni uwanja ambao wamekuwa wakiufanyia mazoezi kwa kiasi kikubwa sana kwa kuelekea msimu huu tokea uanze. Hata leo hii taarifa ambazo zipo ni kwamba kocha Romain Folz alikuwepo kwenye uwanja wa KMC wakitrain na timu. Kwa hiyo nadhani Yanga wameanza maandalizi ya mapema sana kuelekea kwenye michezo yao ambayo wanaenda kucheza kwenye dimba la KMC.
katika hilo hilo la kuichagua KMC Complex kama uwanja wa nyumbani kwenye michuano ya ligi?
Yeah.
Watakwenda kunufaika?
Kunufaika ipo. Nadhani wanaenda kunufaika. Unajua ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa. Japokuwa mwenendo wao baada ya kutoka sare maneno yamekuwa mengi sana, lakini nadhani kwa Yanga wana timu ambayo wanapaswa kutengeneza ushindani na wachezaji kujitambua nini ambacho wanakihitaji kwa nyakati hizi.
Sasa lazima pia tuangalie kwamba sababu ni ipi ambayo imewafanya sasa wenye uwanja wao kuambia hawa wapangaji wakatafute nyumba nyingine mjini ambapo zipo nyingi tu, lakini nyumba yake wamwachie.
Nadhani kwa timu kama hizi Simba na Yanga ambazo zimekuwa zinatumia uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa, unajua of course wamekuwa wakipata hiyo nafasi ya kutumia huo uwanja, lakini nadhani sasa wao wenyewe wanapaswa kujielewa kwamba ni nini ambacho wanapaswa kukifanya kwa nyakati hizi. Unajua siasa ya soka imekuwa kubwa sana, kila siku tunajenga uwanja, tunafanya hiki, lakini miaka nenda rudi hakuna chochote ambacho wamenufaika nacho.
Tumalize sasa kwa sababu tumruhusu na anayetutazama akapate hata kidogo kitu kidogo. Unawaona Simba, Young Africans siku moja panapo majaliwa ya Karima wakijinasua kwenye haya maisha ya kuendelea kutegemea viwanja vya wamiliki wengine kwa umri wao na wakamiliki viwanja vyao, ama zitakuwa ni hadithi zaidi tu ya hadithi na ndoto za Alinacha?
Kwa majaliwa hayo hayo ambayo wewe unawaombea, na
Mimi sina baya shekhe.
mimi natamani kuona siku moja vilabu hivi viwili vikubwa, Simba na Yanga, vikiwa na uwanja wao ambao ni wa nyumbani.
Miaka
Unajua kuna faida kubwa sana ya kumiliki uwanja wako. Pesa ya viingilio vya mashabiki kwanza unavipata wewe, lakini pia wapo watu ambao watakuja na matamasha yao, bado utaingiza pesa. Bado kuna baadhi ya timu zinaweza zikaja zikawa zinatamani kuweza kutrain kwenye uwanja wako. So ni kitu ambacho kinawezekana kwa kiasi kikubwa kwa wao kuweza kutrain ama kumiliki viwanja vyao wao wenyewe binafsi.
89 kwa Simba, 90 kwa Young Africans. Mwaka wa 100 ndo litawezekana jambo hilo, na mwaka wa 90 ndo
Si ndio maana subiri, ndio maana umesema kwa majaliwa. Ukizungumzia majaliwa ni sawa na mtu ambaye anakwambia yani mimi nanukuu kauli yako, umesema majaliwa.
Mipango hauioni mpaka unasema majaliwa.
Ina maana ipo siku Watakuja kumiliki viwanja vyao ambavyo wao wanaamini inawezekana.
Bwana soka letu.
Kwa sababu gani? Leo hii mmiliki mtengenezaji wa jezi za Simba kwenye mkataba wake ambao ameingia na Simba ni kwamba mwakani mwezi wa kwanza anaanza utaratibu wa kujenga uwanja, kwa tusubirie.
Bwana tusizungumze sana. Pengine sisi tunazungumza sana afu wao maisha yenyewe wala hayawapi tabu, mtu kazoea maisha ya upangaji. Basi sawa, lakini kujenga raha, sisi tumalize hapa.
Yeah, kabisa.
Kuwa na kwako raha jamani. Unatoka sebuleni unaenda chumbani unajitanua kibarazani, ni wewe tu.
Yeah.
Mara unafungua Mtani TV unaangalia. Basi sawa, si tuondoke.
Kabisa.
Si tuondoke.
Bana, shukran, waendelee kusubscribe YouTube.